10.
Vijana wametakiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ikiwa ni pamoja na kuacha ulaji mbaya wa vyakula ambao unaweza kuwa chanzo cha magonjwa mbalimbali na hivyo kuhatarisha afya zao. Tupate taarifa zaidi.
Changamoto hiyo imetolewa na wachungaji wa kanisa la Adventista wa Sabato la Mwenge jijini Dar es Salaam wakati wa ibada ya kuhitimisha kusanyiko la kujadili neno la Mungu na kuanza upya mwaka wa kanisa kwa mujibu wa taratibu za kanisa hilo. Makambi kwa waumini wa dhehebu la Wasabato, mbali ya waumini kusisitiziwa swala la kumcha Mungu, pia kupitia makambi hayo wanapata wasaa wa kufundishwa masuala ya kaya na familia pamoja na ulaji bora wa vyakula ili kujiepusha na magonjwa yatokanayo na vyakula.
Tunapopitia katika uchumi wa kati na tukiwa na rais wetu, rais mashuhuri, rais wa watu, rais mpenda watu, rais mpenda maendeleo, rais anayesimamia rasilimali za nchi kwa umakini zaidi. Mimi kama mchungaji kwanza ninampongeza, lakini la pili ni kuwaomba Watanzania wote kumuunga mkono rais wetu katika shughuli hizi za maendeleo.
Kwa hiyo ningewashauri sana hasa vijana wadogo na hata wale walioenda umri kubwa kurudi hasa kwenye vile vyakula vya asili ambavyo sio hivi vilivyotengenezwa sana viwandani. Turudi kwenye vile vyakula vya asili ambavyo hasa hata kanisa letu wa Adventista wa Sabato ndivyo tunavyosisitiza sana.
Kwa jumla tumejifunza kwamba tunapaswa kumwakilisha Mungu katika maisha yetu yote, katika nyanja zote za maisha. Vijana, Mungu anawatarajia sana kusimamia kanisa hili.
Pia waumini wa kanisa hilo wametakiwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kusimamia rasilimali za taifa na harakati za kukabiliana na umasikini.
Kama kanisa linawasaidia vijana kwa namna nyingi, na ndio maana kuna idara ya vijana ndani ya kanisa inayoshughulika nao vijana. Vijana wanasaidiwa katika nyanja zote, ikiwemo uongozi, ikiwemo kujitegemea katika maisha, ikiwemo ujasiriamali na namna ya kupata mwenzi mwema ambaye Mungu amemkusudia, ili vijana wawe na furaha na kanisa lao. Vijana wawapende washiriki wa kanisa, kwa sababu kanisa linawajali vijana.
David Ramadhan, Channel 10.